Haleluya. Wazazi wangu waliniita Simiton, Mungu akaniita Great. Kwa hiyo natumia majina yote mawili. Amina. Wafalme wa kwanza sura ya Wafalme wa pili sana. Wafalme wa pili sura ya kwanza. Tuanzie mstari wa kwanza. Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakaasi Israeli. Na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake ghorofani katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkaulize kwa Baal-zebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukamwambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-zebubu mungu wa Ekroni? Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Eliya akaondoka. Haleluya. Mungu mwenye wivu. Wivu ni kipengele ambacho Mungu ametukataza tusiwe nacho, alafu yeye anacho. Wivu. Sisi ametuambia tusiwe na wivu. Mambo mengine yote Mungu ameongoza kwa mfano, ila kwa hapo hajataka umwige. Yeye ana wivu, ila amekataa wewe kuwa na wivu, ila yeye anao. Na wivu wake ni mkali, mkali sana tu. Haleluya. Neno la Bwana linasema kwamba huyo mfalme alikuwa anaugua, na katika kuugua kwake akatuma watu waende kwa Baal-zebubu mungu wa Ekroni ili wakamuulize kwamba ugonjwa huu ninapona au siponi? Ugonjwa huu ninapona au siponi? Haleluya. Napona au siponi ugonjwa huu? So malaika wa Bwana akamtokea Eliya. Haleluya. Akamwambia, enenda utakutana na wajumbe ambao wametumwa. Hawa wajumbe wametumwa kwa sababu mfalme anataka akaulize kwa miungu mingine ikiwa atapona ugonjwa huu au hatapona. Haleluya. Jambo lile lilimtia Mungu wivu. Kwa nini hataki kuuliza kwangu? Kwani hajawaona manabii wangu? Mbona wapo? Kwani hajaona watumishi wangu? Mbona wapo? Kwa nini anataka akaulize kwa miungu? Malaika wa Bwana wakamtokea Eliya. Malaika wa Bwana wapo kwa ajili ya kutekeleza wivu wa Mungu. Wivu. Haleluya. Hata hapa kuna malaika wa Bwana kwa ajili ya wivu wa Mungu. Wako hapa ili kutekeleza wivu wa Mungu.
Haleluya. Malaika wa Bwana akamwambia nenda. Eliya akaenda akakutana na wale wajumbe akamwambia, nendeni mkamwambie bwana wenu, Bwana asema hivi, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekron? Bwana asema hivi, kwa sababu ya neno hilo hautashuka katika kitanda ulichokipanda, ama hakika utakufa. Haleluya! Kwa sababu Bwana ana wivu. Haleluya. Sijui leo nitakuwa naongea na nani, lakini nahisi kuna watu ambao naongea nao ambao hawako hapa ila watasikia tu. Haleluya. Nimekuja niwaambie kwamba Bwana ana wivu na mji huu. Bwana ana wivu na ardhi hii. Bwana amenituma kuambia wale wote ambao wanageukia miungu mingine, anasema hivi, ni kwa sababu watumishi hamna mlali? Je, ni kwa sababu makanisa hamna mlali? Hebu mueleze kwa nini Bwana ana wivu. Wivu wa Bwana. Leo Bwana anaongea na waganga wa kienyeji wote walioko katika mji huu. Bwana anaongea na waganga wa kienyeji wote waliopo katika mji huu. Anawauliza, je, ni kwa sababu injili haijahubiriwa? Je, ni kwa sababu makanisa hayapo hata mnaunganisha watu katika mikataba ya kichawi? Bwana anawauliza, je, ni kwa sababu hakuna namna? Ni kwa sababu injili haijahubiriwa? Bwana ana wivu. Bwana ana wivu na wachawi leo. Je, ni kwa sababu Mungu hajatoa mwanae? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ilimgharimu Mungu. Ngoja nikwambie, hata hizi sadaka tunazotoa sio kwa kwamba tunalipia wokovu wa Mungu. No, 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 huwezi kulipia damu ya Yesu. Injili ni bure, ila usafirishaji wa injili. Haleluya. Usafirishaji wa injili kutoka Morogoro alipokuwa mtumishi wa Bwana kufikisha hapa sio bure. Sasa hajatembea kwa mguu jamani. Haleluya. Injili ni bure, ila usafirishaji kutoka hapa napohubiri mpaka kukufikia hapo ndio unahitaji speaker, ndio hela zinaanzia hapo sasa. Lakini injili kama injili bure. Haleluya. Kwa sababu Mungu alitoa gharama ya mwanaye ili kwamba usiendelee kukandamizwa, ili kwamba usiendelee kuteseka. Mungu alitoa gharama ya mwanaye, tena akatangaza ya kwamba kwa ajili yake Yesu Kristo na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Akatoa sio kwa sababu nyingine yote, lakini kwa ajili ya upendo. Neno la Bwana linasema, unawezaje ukaidharau damu ya mwana pekee wa Mungu? Haleluya. Sijui kama naongea nao wako hapa, lakini naongea na watu fulani ambao wanaunganisha watu katika miungu mingine. Bwana anawauliza, enyi makuhani mnaohudumu katika madhabahu za mashetani, Bwana amenituma na swali na ninyi, kwani hamjasikia ya kwamba Bwana ameshaleta madhabahu zake Mlali ili waunganishe watu huko? Je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli? Je, ni kwa sababu Bwana hajajifunua? Haleluya. Wivu wa Bwana umewaka moto. Nisihubiri na tabiri. Bwana anawauliza, je, hamjui? Kwani hamuijui njia ya kweli hata mnaunganisha watu katika njia za mapotofu? Je, hamuijui au mnafanya makusudi na kuidharau damu ya wana wa Mungu? Maana Bwana akamwambia, enda ukamwambie mfalme ya kwamba Bwana wa jeshi asema hivi, kwa sababu ya neno hilo hautashuka katika kitanda ulichokipanda, hakika utakufa. Wivu Bwana. Kuna watu ambao malaika wa Bwana wanaenda kunyonga miguu yao kwa sababu wivu wa Bwana unawaka moto. Je, ni kwa sababu Bwana hajatoa chakula mpaka mnakula nyama za watu? Mseme. Je, ni kwa sababu mahindi hayaoti hapa Mlali?
Hawanenepi mbuzi mpaka mnakula nyama za watu? Bwana anawauliza, hivi vyakula alivyotoa havitoshi mpaka mmegeuza watu walioumbwa kwa mfano wa Mungu kuwa kitimoto? Kwa nini umegeuza watu walioumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu ukawafanya ni kitimoto? Bwana anakuuliza, je, ni kwa sababu yeye hajatoa chakula? Hajatoa chakula? Au unamfanyia mchezo mwana wa Mungu? Haleluya. Kama uelewi, kuna mtu anaelewa tu. Bwana anasema, enyi mnaounganisha watu na mizimu, je, ni kwa sababu hamwijui njia ya kweli? Enyi waganga na wachawi, je, bado hamjakutana na Mungu? Useme kama bado hujakutana na Mungu, ulipokuja kuoga mkutano ulikutana na nani? Ulikutana na nani? Je, utasema bado hujamjua Mungu? Je, utasingizia bado sijamwona Bwana? Bwana anakuuliza, ulipokuja kuharibu mkutano, je, hukukutana na mimi? Kwa nini ukuambia watu nendeni pale pana Mungu wa kweli? Oh. Au ulifurahia hizo kuku wanazokuletea? Bwana anakuuliza, ni kwa sababu ya kukupa nguvu za kufanya kazi mpaka umeamua kuanza kulaghai watu kila siku, leta kuku, leta jogoo? Ni kwa sababu Mungu akukupa akili wewe kwamba unaweza ukafanya kazi fulani ukapata namna ya kula, mpaka unaishi kwa kutegemea mganga, kwa unategemea mkoba wa kichawi. Swali la Bwana kwako ni hili: je, Bwana anasema wengine wenzako wanaishije? Je, kila mtu anategemea mkoba wa kiganga? Swali la Bwana kwako ni kwamba je, ni kwa sababu haujui njia ya kweli mpaka unapita njia hizi? Haujui au unaleta jeuri? Haleluya. Na wengine wapo kanisani alafu wanaenda kwa waganga. Jumapili kanisani wapo wametulia, wanasali. Bwana anakuuliza, ni kwa sababu hujui kweli iko wapi? Nimetumwa na Bwana usiku wa leo nitangaze hukumu ya kwamba Bwana alichagua mji huu kabla yenu, enyi mizimu na mapepo na mashetani. Bwana alichagua mji huu kwa sababu nasikia miungu inasema tulichagua mji huu yapata miaka 600 iliyopita. Naam, ninyi mlichagua yapata miaka 600 iliyopita, lakini neno la Bwana linasema ya kwamba mwana Mungu alichinjwa kabla ya kuwekwa kwa misingi ya nchi. Kwa hiyo miaka 600 mliyopita mlikwisha kuchelewa, mlikwisha kuchelewa, mmechelewa. Too late. Haleluya. Bwana amenituma nitangaze. Je, ni kwa sababu enyi waganga hamwijui njia? Unajua kuna waganga wengine wanaamua kuwa wa kweli tu. Mtumishi alikuwa ananisimulia jinsi ambavyo kuna watu walikuja kuombewa kwake, afu akaniambia wameambiwa na mganga mtumishi ana ndio atawasaidia. Huyo mganga tayari ameanza kupata akili. Pengine hukumu hii haitamuhusu. Lakini ninyi wengine Bwana anawauliza, je, ni kwa sababu hamjui kweli? Kwani nikwambie, kati ya watu ambao wanaifahamu nguvu ya Mungu ni wachawi. Wanaijua vizuri sana. Wanajua vizuri sana.
Mimi sikulazimishi uokoke, lakini nazungumzia swala la wewe kupoteza watu. Kiamua usiokoke, shauri yako, lakini nazungumzia hawa wamama wanaokuja kwako kupanga foleni. Kwa nini uwaambii ukweli? Kwa sababu kuna watu wanategemea kauli yako wewe tu, lakini umeibania kwa sababu unataka uchumi. Bwana asema hivi, je, ni kwa sababu haujui njia hata unaonyesha watu wangu njia iliyopotoka? Ni kwa sababu haujui njia. Bwana asema, je, sijakutokea mimi kwa moto na kwa upanga, ukaniona ukanijua? Bwana asema, sema ukweli. Je, sijakutokea kwa moto na kwa upanga, ukaniona na kunijua? Kwa nini haukunifuata? Hautaki kunifuata, lakini kwa nini unaendelea kudanganya na wengineo? Mfalme akaambiwa, hautashuka katika kitanda ulichokipanda, utakufa hakika. Malaika wa Bwana tayari wanaanza kutembea katika hiki kijiji. Nazungumzia wachawi na waganga. Nasema hivi, malaika wa Bwana, hata tukiongeza volume sijui wako wapi. Malaika wa Bwana tayari wameanza kutembea. Hukumu ya Bwana tayari inapita, kwa sababu Bwana wivu wake unawaka kama moto ndani ya moyo wake. Amechoka, amechoka, amechoka. Amekutokea kwa neno uelewi, amekutokea kwa moto uelewi, amekutokea kwa upanga uelewi, amekutokea kwa malaika uelewi, amenituma na mimi uelewi, ameleta waimbaji uelewi, bado unadanganya watu. Bwana amechoka, na wivu wa Bwana unawaka ndani ya moyo wake. Bwana sema, Bwana sema, mwisho wako, mwisho wako umekaribia, mwisho wako umefika, mwisho wako umefika, umefika, umefika mwisho. Akaambiwa hautashuka. Akauliza, ni nani aliyesema na ninyi? Wakamwambia kuna mtu mmoja tu alikuwa na nguo za ajabu ajabu hivi ndiye aliyetutokea. Akasema, oh, ni Eliya huyo. Huyo ni Eliya na bara lake tunalijua. Huyo ndio Eliya, huyo na bara lake tunalijua. Haleluya. Mfalme akatuma jeshi ili waende kumkamata Eliya mtumishi wa Bwana. Wakamfuata mlimani, wakamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka upesi, bila adabu, bila hata salamu. Come on. Oh my God. Neno la Bwana, mithali ya Kiswahili inasema asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Wengine inabidi wafunzwe na sisi watumishi wa Bwana. Come on. Kwa moto wa Roho Mtakatifu. Na sasa hivi wako wachawi ambao baada ya tangazo hili wanaanza kufuatilia nani asema, nani asema, nani. Hey, niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa. Niko hapa, nimetumwa na Bwana. Na kama unataka vita, come on, uko moto kutoka mbinguni, uko moto kutoka mbinguni unawaka sahihi, maana nimetumwa na Bwana kusema wivu wa Bwana unawaka, wivu wa Bwana unawaka, wivu wa Bwana. Bwana amewavumilia, amesema imetosha, imetosha. Nilichagua ardhi hii sio kwa ajili ya kufukia uchawi. Ardhi hii nimeichagua kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo imwagike juu yake, lakini mmefikia uchawi, mmefikia damu za watoto. Imetosha, imetosha. Vilio vya watoto wadogo vilivyonifikia vimenitosha, vimenitosha. Bwana asema mwisho, mwisho, utakapopanda katika kitanda hautashuka tena, hautashuka tena. Wakamwendea.
Elia akamwenda bila utaratibu, bila adabu. Naongea na mtumishi wa Bwana, eti mfalme asema. Who is mfalme? Tunaongelea habari ya Bwana asema, unatuambia mfalme asema. Wewe unajua itifaki? Tunaongelea habari ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi asema. Leo unatuambia mfalme. What is? Sikia, sijaleta hapa habari za Chadema wala za CCM. Ninakuja kuongelea habari za Bwana mabwana, habari za mfalme mfalme. Ndani ya moyo wake unawaka wivu, ndani ya moyo wake amechoka, maana damu za watoto wadogo zimefika mbele za Bwana, na vilio vyake vimefika mbele za Bwana, vimekuwa kero, vimekuwa kero. Imetosha, hapana, imetosha, imetosha, imeshatosha, imetosha. Chinja watoto kama mnachinja mbuzi. Imetosha. Unajua wachawi watu wabaya sana. Yaani mnavyomsalimia, mnasalimiaje? Mgoni ile anakuwa anakuangalia kwamba hii nyama kilo ngapi? Yaani wewe unamsalimia yeye anakukadiria. Tusubiri inenepe nenepe, saa hizi hatutapata mafuta mengi. Anakuangalia tu kama kitimoto tu vile. Imetosha. Imetosha. Eliya akasema, ikiwa mimi ni mtumishi wa Bwana, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni uangamize hawa wote. Lakini ikiwa mimi ni mtumishi wa Bwana, nami nimesimama hapa nasema hata sina mashaka na hilo, najua nimeitwa na Bwana. Akaniambia, mwanangu, nimekutuma, enda ukaangamize uganga, enda ukaangamize uchawi. Na ninasema yeyote yule ambaye anataka vita na watumishi wa Bwana, na ushuke moto kutoka mbinguni sasa, ushuke moto kutoka mbinguni uangamize. Mfalme akatuma mara ya pili, mara ya pili tena, bila adabu. Napoongea na mtumishi wa Bwana, ninawakilisha ofisi kuu ya mbinguni. Kwani kwambie mbinguni maana yake nini? Mbinguni sio nyumbani kwa Mungu. Hapana, soma Biblia vizuri. Mbinguni ni ikulu. Haleluya! Kwa sababu Mungu aliumba mbingu. Huko alikokuwa kabla hajaumba mbingu ndo nyumbani kwake. Mbingu ni ikulu, ofisi kuu ya utendaji wa ufalme wa Mungu. Ikulu. Nimesimama hapa ninawakilisha ikulu ya mbinguni. Kuja bila adabu, bila heshima. Tatangulia. Tatupa ushuhuda. Sisi wengine wahubiri tunatafuta mifano, utanipa mifano. Nikienda sehemu nyingine nitasema nilipokuwa Mlali kulitokea hiki na hiki. Cheza vibaya, utanipa mifano. Hamna shida. Ukiona uelewi kuna mtu anaelewa, hamna tatizo kabisa, wewe vumilia tu. Na mwingine ananielewa vizuri sana. Cheza vibaya utanipa mifano, mimi nahitaji mifano. Si unaona niko hapa naongelea mifano ya sehemu nyingine na wenyewe hivyo hivyo. Na nikitoka hapa tena na hapa nitapata mifano tena. Bwana hakunituma kuhubiri, alinituma kutabiri. Na alinituma nitoe angalizo kwamba hizi damu zinazolia kwenye hii ardhi ameshiba. Yaani masikio yake yameshiba kusikia ardhi ikilalamika, damu ya watoto, damu ya wamama, damu ya watoto. Kwa sababu damu zinazolia sana hapa ni damu za kwenye mimba na damu za watoto wadogo. Sasa Bwana asema hivi, ametosheka, masikio yake yameshiba, amenituma nitoe onyo. Onyo.
Je, ni kwa sababu hili kanisa halionekani mpaka mnaenda kwa waganga? Bwana anawauliza, enyi wananchi wa Mlali, Bwana asema hivi, ni kwa sababu makanisa hayatoshi mpaka mnapanga foleni kwa waganga? Bwana anawauliza, kwa sababu hivyo Bwana unawaka ndani yake. Bwana anawauliza, ni kwa sababu hamjasikia Injili au mna maana gani? Mfalme akatuma mara ya pili, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka. Who is mfalme? Ndio nani? Nishuke. Ikali roho Bwana ameniambia nikae mlimani siku 7. Toka huko ulikotoka. Pia mfalme asema, mfalme yule anaongozwa na waganga wake kwenda Ekron. Alafu ingekuja kwa utaratibu basi. Eliya hakuwa na kupoteza muda, akasema ikiwa mimi ni mtumishi wa Bwana, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni sasa uwalame ninyi wote wote, kuishi. Mfalme akatuma watatu. Wewe unajiongeza wewe, shauri yako. Wewe unajiongeza, kila siku anakutuma wewe kwenda kuloga mkutano. Wale unakataa. Utakuwa chambo. Wale unajiongeza hata kama umeamua kuwa mchawi, lakini jiongeze, shauri yako. Shetani mwenzio hafi, utakufa wewe. Shauri yako. Shetani mwenzio hafi, utakufa wewe, utamwacha, atachagua wachawi wengine. Wewe unajiongeza. Nikwambia nenda kaloge mtumishi, mwambie leo siendi, nimechoka, mwambie naumwa kichwa leo. Mwambie leo najisikia vibaya. Nikwambia kwenda ndio unaenda. Anaenda kaloge mtu anasema, yani leo tumbo naalisha. Mwenzio shetani hafi. Utakufa wewe, atachagua wengine. Jamaa akajiongeza. Akasema haya majinga yamekufa kijinga. Mimi huku ndapata tiki na huku ndapata tiki. Mfalme atanikubali, lakini Eliya naye atafanyaje? Atanikubali. Mimi nina namna ya kwenda, mimi sio mpumbavu. Akaenda akapiga magoti mbele ya Eliya. Akasema, ewe mtu wa Mungu, nakusihi roho zetu ziwe na thamani mbele zako, kwa sababu wengine walikuja vibaya hapa, naona maiti 100 zimelala. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Siku moja nilikuwa nipo pale kanisani, tulikuwa tuko gorofani. Ghafla nikasikia tu mwili wangu umeanza kurukaruka. Kuna namna ambavyo mwili wao unaanza kurukaruka, yani vitu kama vinarukaruka. Najua kwamba nataka kupata maono, nataka kupata maono. Kwa hiyo nafunga mlango natulia. Basi ilipoanza tu papa papa, nikajua nataka kupata maono, maono ambayo yatahitaji utulivu. Funga simu, funga milango, funga nini, kila kitu. Nikalala. Nalala tu hivi nikashangaa. Ukaja kama mtu akanichukua akasema twende. Tukaanza, nikaona kama tunashuka chini. Tunaenda wapi? Akaniambia leo nakupeleka kuzimu ukaone kinachoendelea. Haleluya. Tukaanza kushuka. Tukaanza kushuka. Tulikuwa tunaona lakini kuna giza, lakini tulikuwa tunaona kila kinachoendelea. Haleluya. Tukaanza kushuka, tukaanza kushuka, akaanza kunielekeza vitu vingi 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 vingi, ofisi na utendaji wa shetani unavyofanya kazi, lakini sio pointi yangu. Pointi yangu, mara ya mwisho tukapitia mtaa fulani, ulikuwa ni mtaa mkubwa sana. Watu wengi wengi, kila mtu analia, wengine Kinyakyusa, wengine kinini, wengine Kigogo, kila mtu analia kwa lugha yake pale.
Lakini nilipoangalia nilikuta wote wanavuja damu, wote wengine damu wameungua na moto, wengine wamekatwa misumeno, wengine wanalia vibaya mno, wanaugulia pale. Nikamuuliza sasa hawa wana shida gani? Akaniambia hawa walienda kuloga maombi, walienda kuloga mikutano, wengine wakakatwa mapanga, wengine wakaungua moto. Kwenye maombi kuna vurugu za aina mbalimbali. Sasa kwa hiyo itakuwaje? Akasema hao ndio basi tena, wanasubiri siku tu watakufa, hamna namna. Sasa siwasaidie bosi wao, akasema wakiunguzwa na moto wa Mungu hakuna cha kuwasaidia. Wakiunguzwa na moto wa kawaida wanaweza wakatumia mizizi na nini watapona. Lakini wakiunguzwa na moto wa maombi, hiyo imeisha hiyo. Hiyo ndio basi, hicho kidonda cha kufia hicho. Kama bosi wako hajakwambia mimi nimekuibia siri, bosi wako hakupendi, si uje tu kwa Yesu sasa. Haleluya. Kwa hiyo huyu jamaa akajiongeza, akaenda akamwambia, ninakusihi kwamba roho zetu ziwe na thamani mbele zako, kwa sababu wengine hao walikuja vibaya wamekufa hapa, na mimi nikicheza vibaya hapa naangalia namna anayoongea na mimi nitafia hapa hapa, lakini nakuomba unifikirie, nina familia na watoto 6, nitawaleaje? Alafu mama mwenyewe yule amezoeshwa mshahara wa bure, si unajua sisi maafande tena wake zetu hawafanyi kazi yoyote. Sijajua alijieleza maelezo gani, lakini Elia alimuelewa. Inawezekana aliongea sentensi nyingi sana pale, Biblia haijaongea kila kitu. Mpaka Elia na roho yake ngumu. Elia alikuwa na roho ngumu bwana, fanya mchezo. Hataki utani, akiwa kazini yuko kazini. Lia lia ulia. Kiweza kuibadilisha roho ya Elia, unajua Elia aliongea kweli kweli. Haleluya. Elia akamuuliza Mungu, Mungu akamwambia shuka. Shuka ukathibitishe. Akashuka Elia, akaenda akamwambia, mimi ndio Elia na maneno uliyoyasikia ni kweli nimeyaongea. Labda nipigie mstari kusema hivi, Bwana asema hivi, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli, hata unaenda kuuliza kwa Beelzebubu Mungu wa Ekroni. Bwana asema hivi, hautashuka katika kitanda ulichokilalia, utakufa hakika. Mfalme akasema, kama ni wewe Elia, wewe nakujua tangia enzi za babangu tusumbua sana, nenda zako. Haleluya. Akuanza vita na Elia. Kuna maeneo ya kuanza vita, kuna watu wa kuanza vita nao. Anza vita na majirani zako huko, anza vita utajua mwenyewe, lakini usicheze na uwanja huu. Nasema hivi, usicheze na uwanja huu. Uwanja huu umegharimiwa, sio tu pesa, hapana. Uwanja huu umegharimiwa damu ya Yesu Kristo. Ikiwa damu ya Yesu Kristo ilimwagika ili watu wao waokolewe, ili watu wao wapone, sembuse damu yako ya kazi gani? Aka simama mahali ulipo, nataka nifanye maombi sasa. Jesus, simama, simama,
Simama juu kwa miguu yako.
simama, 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 nataka tufanye maombi.
Simama, simama, simama.
Jesus. Bwana asema hivi. Letu soko shaka tena masandi clusters. Ami nasikia kupita pita na kuambia watu Bwana asema nini. Leto shomono cross take saitana clash. Sogea, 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 sogea. Sogea twende tu pamoja.
Sogea karibu, sogea karibu, sogea karibu, tuombe pamoja.
Bishazo tu sheke Jeti kakati na clusters.
Sogea, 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 sogea. Yeah.
Kuna watu hapa mmekuwa mkiteseka na hao waganga na wachawi kila siku mpaka akakuita mteja wake. Sababu anakuloga yeye mwenyewe, alafu anakutibu yeye mwenyewe, tena anakuloga yeye mwenyewe, tena anakutibu yeye mwenyewe, tena anakuloga yeye mwenyewe. Nikwambia juzi waganga na wachawi ni wale wale tu. Ile ofisi ni moja, matumizi ni tofauti. Beshuza complex tena Christus. Vijana mlioko kwenye guta hapo, Bwana anataka kusema na nyinyi, naomba mje. Bwana anataka kusema na ninyi mmoja mmoja. Bwana anataka kusema na nyinyi mlioko hapo. Njooni tena mje hapa kabisa. Mje hapa, mje hapa, mje hapa. Mje hapa. Bwana anataka kusema na ninyi. Jesus. Iko nguvu, nguvu.
Nawe nataka kusema nawe, nawe Bwana.
Risto Jana Christus. No, change, change, change. Change. Nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu Ajabu damuni mwa mwana kondoo imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu, nguvu, nguvu, nguvu,
Nguvu
ajabu mwa mwana kondoo. Oh Jesus. Umuweza, weza, weza wa ajabu damuni mwa Yesu.
Hebu imba mbele za Mungu, iachilie mbele za Mungu, imba, imba, imba.
Umoweza, weza, weza wa ajabu damuni mwa mwana kondoo. Umoweza, weza, weza, damuni, damuni mwa Yesu. Weza, weza, ajabu mwa mwana. Amina. Yule kijana pale yupo kwenye guta pale, yule amevaa t-shirt ya damu ya mzee. Bwana anasema na wewe, sikia. Bwana ananiambia kwamba amemchagua yule kijana kwa ajili ya utumishi. Lakini kuna roho zinamsumbua, zile roho zinazokaa kwenye viuno. In the name of Jesus. Simama mahali ulipo, naona umeona shida kuja huku. Nitaka uje huku. Huyo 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 huyo. Jesus Christ. Amina. Usijali. Inakuwaga hivyo siku za kwanza. Inakuwaga hivyo siku za kwanza. Katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, shetani alimfunga mtu huyu katika viuno vyake mkanda. Dituso compros tish. Rododo blosheke ni mini clusters. Na akamfunga akamwambia huyu maisha yake yote ataishia kutumikia wadada tu. Zitlo omlo sheke ni clusters. In the name of Jesus. Lakini ni kwa sababu shetani alitaka kuharibu mpango wako. Na kwa sababu Bwana umefunua na mimi hiyo roho hivi ninavyotangaza ndivyo inavyokufa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na mimi Bwana naachilia neema yako, malaika wa Bwana waanze kumfuatilia kuanzia leo.
Yes.
Rike tisheti kantiza brioto shari. Malaika wa Bwana waanze kumfuatilia kuanzia leo. Angrosis aracros posheketia. Alikoniste shini Christi isiplos. Antasiza alikonomoneclestes. Maana Bwana Mungu wa Israeli ulisema kwamba mavuno mengi lakini watenda kazi. Riketi imene klosha monocrost kesai pass. Asante kwa sababu Bwana malaika wa Bwana wanakwenda kumfuatilia. Letushe complex keti na hiyo roho imemwachia na amekuwa huru kuanzia sasa. Bwana asante kwa sababu unakwenda kufunga macho mengine yote na Bwana anakwenda kukuona wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Baba kwa neema yako.
Yes.
Rika titi bisheni cluster sign.
Yes.
Wote waliokuwepo pale Bwana anataka kusema nao wote. Enclaseketi mission clusters. Naona wameogopa, lakini malaika wa Bwana atawatokea hata kwenye ndoto. Biblia inasema Bwana usema mara ya kwanza na mara hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali.
Yes.
Haleluya. Anakuja hata kwenye ndoto. Bwana atasema nao hata kwenye ndoto, kwa sababu huwezi kumkimbia Bwana kwa miguu. Haleluya.
Yeah.
Huwezi kumkimbia Bwana kwa miguu, haiwezekani. Haitawezekana hiyo. Katika jina la Yesu. Lipromotion clusters. Amina. Oh God. Mungu ana wivu. Ana wivu kwa sababu ya upendo wake aliotoa. Ni mwingi mno. Alitoa mwanae. So anaona wivu unapokuwa bado hujampokea mwanae. Anaona wivu unapokuwa bado unategemea waganga. Ili hali yeye ametoa nguvu kubwa kuliko nguvu yoyote ambayo wanaweza kuwa nayo waganga. Anaona wivu. Yesu anaona wivu. Uko mahali hapa unasema nataka kumpokea Yesu. Kumpokea Yesu ni mara moja, sio kwamba unaokoka kila siku, hapana. Nitataka tu, unajua huu muda hautoshi kueleza kila kitu kuhusu wokovu. Maana sema mwe mnakuja kwenye semina na kuanzia Jumatatu jioni pia tutakuwepo hapa kwa ajili ya Maelekezo zaidi, wokovu ni nini na unapaswa uishije na Yesu, ushindeje uchawi, ushindeje uzinzi, ushindeje dhambi, kwa sababu wakati mwingine mapepo mengi yanayosumbua ni dhambi ambazo unateleza pale na pale. Haleluya.
Amen.
Ndio maana hatuhukumu mtu hapa kwa sababu yeye ni ana dhambi fulani. Hapana, wakati mwingine tunajua kabisa ni mapepo yanakutendesha. Kwa hiyo tunahitaji usaidike. Amina. Kwa tuko hapa kesho tena, lakini kuanzia Jumatatu, Jumapili tutakuwepo, lakini pia kuanzia Jumatatu. Amina, kwa ajili ya kutoa maelekezo kwa wale ambao wamekisha kuokoka. Lakini unafahamu moyoni mwako kwamba huu wivu ambao Bwana anauona ni kwa ajili yangu, kwa sababu mpaka sasa bado sijampatia Yesu maisha yangu. Bado sijampa Yesu maisha yangu, bado sijaokoka. Naomba ninyi mrudi nyuma, mrudi nyuma kidogo. Nitataka wale ambao wanataka kuokoka wasogee mbele. Neno la Bwana sema, atakayenionea haya mimi na maneno yangu, na mimi nitamuonea haya mtu huyu. Haleluya. Nataka wale ambao wanataka kuokoka kwanza, alafu tutaomba na wagonjwa, lakini hakikisha kwanza umeshaokoka. Maana nimeshatangaza balaa. Haleluya.
Amen.
Nimetangaza huko. Hiyo kama wataamua kuja waache, mimi sina. Anyway, unahitaji kuokoka sasa. Unataka kumpokea Yesu awe Bwana, awe Mwokozi katika maisha yako. Unafahamu kwamba bado mimi sijaokoka, bado nategemea waganga, bado nategemea wachawi, bado nategemea ilizi, bado najitegemea mwenyewe, hata simtegemei Mungu wala nini. Nipo tu maisha yangu mimi naishiishi tu, jua imradi limewaka limezima. Lakini ni vizuri sasa nikampokea Yesu anayezungumzwa hapa. Nataka uinue mkono wako sasa, nataka niombe na wewe. Unafahamu bado hujampokea Yesu katika maisha yako, na wivu wa Bwana unaowaka ni kwa ajili ya mtu kama wewe. Bado hujampokea Yesu katika maisha yako, na unajua wivu wa Bwana ni kwa ajili yako. Bwana anakupenda kiasi cha kukuonea wivu. Anakuonea wivu kile kitendo cha kwamba bado unateseka na uchawi, bado unateseka na uganga, ni utumwa. Nataka niombe na wewe, inua mkono wako mahali ulipo. Usiangalie jirani yako, usiangalie jirani yako kwa sababu hujui yeye analalaje, hujui yeye anaamkaje. Lakini msingi kuokoka ni jambo la mtu mmoja mmoja, hata kama nyinyi ni mapacha, mmoja anaweza kwenda jehanamu na mwingine akaenda mbinguni. Yaani hiyo Mungu haimsumbui. Usiangalie nani anasemaje, yeye amewaza nini, haikuhusu wala yeye haimuhusu habari ya wewe kuokoka. Jesus Christ. Naona amina, amina. Endelea kuinua mkono wako, nataka niombe na nyinyi. Yes. Naomba wahudumu wasaidie watu hao, nataka niombe nao hapa mbele. Wasaidie kusonga mbele. Sogea mbele tu. Sogea mbele, sogea mbele, nataka niombe na nyinyi, wasaidieni watu hao. Wasaidieni wengine, shetani anawaambia baki, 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 baki. Anasema baki ili akakuloge. Wamekuangalia ulivyonenepa sasa hivi, wamekukadiria kwamba hiki kitimoto hiki kilo kama 55 hivi. Sio watu wazuri wale. Sio watu wazuri hata kidogo. Dada yangu pale alikuwa amenyosha mkono, kakangu mwingine pale alikuwa amenyosha mkono. Sogea, sogea, sogea. Sogea mbele. Wokovu ni wewe, ni wewe na wewe tu. Wokovu ni wewe na wewe. Sio wewe na mtu fulani. Ni wewe na wewe. Nani pale ni pia alikuwa amenyosha mkono? Hata kama ulikuwa hujanyosha njoo mbele, sio tu wale waliokuwa wamenyosha. Ulikuwa hujanyosha bado unajiuliza, sio swala la kujiuliza, ni swala la kuchukua maamuzi ya haraka. Kwa sababu hatuelewi nini kinaendelea baada ya hapa. Ni giza kwetu sisi wote. Tunafahamu machache tu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Nakuja kwako.
ninakuja kwako. Nimesikia neno lako.
Nimesikia neno lako.
Ya kwamba unanipenda kiasi cha kuona wivu.
Kwamba unanipenda
Unaona wivu kwa ajili yangu.
Unaona wivu kwa ajili yangu.
Jinsi ninavyoteseka.
Jinsi ninavyoteseka.
Ninavyoteseka na dhambi.
Ninavyoteseka na dhambi.
Ninavyoteseka na uchawi.
Ninavyoteseka na uchawi.
Ninavyoteseka na mapepo.
Ninavyoteseka na mapepo.
Bwana unanionea wivu.
Bwana unanionea wivu.
Upendo wako ni mwingi kwangu.
Upendo wako ni mwingi Nami naitikia Upendo wako.
Nami ninaitikia. upendo wako. Jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Ninaamua kukupokea.
Naamua kukupokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi Wa maisha yangu.
Yesu Kristo. kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Karibu ndani ya moyo wangu.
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 Ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Ulifute jina langu Kwenye kitabu cha hukumu.
Uliandike katika kitabu cha uzima.
Uliandike Katika kitabu cha uzima.
Na kupokea Yesu kuwa Bwana.
Kupokea Yesu kuwa Bwana.
Na kuamini kwamba Mungu alikufufua katika wafu.
Na kuamini kwamba Mungu alikufufua Katika wafu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Basi ngoja niombe na watu. Kwa jina la Yesu Kristo. This golmochis iniclolobo s tai keta inaclos sitis zatulomotej. Baba, naomba neema yako ya kusonga mbele na wokovu katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Maana adui anaanza kuwatamani Anatamani awarudishe nyuma, awavunje moyo.